Ikiwa leo ni Idi pili, watu wanaendelea kusherehekea Idi kwa Waislamu wote ulimwenguni pamoja na Tanzania, mapilau yakiendelea kurindima kwenye nyumba mbalimbali, watu wakiendelea kuwa na furaha kweli kweli. Ni baada ya kuhitimisha mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na karibu kupata dondoo za magazeti kujua yale yaliyoandikwa kwa upande wa habari za michezo. Leo ni tarehe 12 ya mwezi April mwaka 2024. Nikianza na gazeti la Mwanaspoti, wao waandika sharti jipya la mkataba wa Aziz Ki, vigogo wakuna vichwa, Dube atajwa. Hii ni kutokana na kiungo huyu wa kikosi cha Yanga kuelekea ukingoni kwa mkataba wake ambao alikuwa akiutumikia kikosini hapo. Manguli Simba waonya viongozi. Bado mashabiki na wapenzi wa timu ya Simba wanaendelea kulalama kutokana na mwelekeo mbaya wa timu yao, na ikiwa imetolewa kwenye michuano ya FA Cup. Na striker anaacha mtoto jukwani na akiwasha ageuka gumzo, kocha awayaya. Hapa kwenye gazeti ikimuonyesha mchezaji wa kike akiwa amembeba binti yake, na huyo ndio ambaye anaacha mtoto jukwani huku akienda kukiwasha. Hizo ni harakati za mtu kupambania kipaji chake na kuonyesha uwezo wake kwamba japokuwa ni mama lakini bado anaendelea kufanya majukumu yake na kutumikia kipaji chake. Vioja mbio za kubebana wenza, kikapu da ni patamu balaa. Liverpool mjiandae kisaikolojia. Mchezo unaofuata kwa michuano ya Europa League leo hii ni Liverpool pamoja na Atalanta saa 4 usiku. Mambo ni moto kweli kweli. Na kwa upande wa gazeti la Uhuru wao waandika Yanga yamzuia Aziz Ki, Simba Sports Club yaweweseka, PSG Barca vitani, Juventus yamnyatia Greenwood. Huku ni mambo moto kweli kweli. Aziz Ki anaonekana kuumiza kichwa viongozi wa Yanga pamoja na wapenzi wa timu hiyo, na Simba nao wanaendelea kuweweseka kwa kikosi chao kukosa mwelekeo mzuri. Nikitimisha na gazeti la Habari Leo, waandika Matola alia na uchovu Simba, ligi kuu bara kurejea kesho, na aliyenyonga Yanga kuchezesha Olimpiki, Mwakinyo Mgana kuchuana Mei 31. Na wale wapenzi wa ngumi sasa ndio hizo, mambo ni moto kweli kweli, na wale wanaopenda kumshabikia Mwakinyo Mei 31 wajiandae kwa pambano. Tukumbuke tu kwamba Simba imeshatolewa kwenye michuano ya CRDB Cup, huku Yanga ikiwa imefuzu kuingia nusu fainali kwa ushindi wa goli 2 dhidi ya Dodoma Jiji. Endelea kufuatilia Mtebe TV kwa habari mbalimbali.